عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. فهذه هي وصيته جل جلاله في كتابه العزيز، كذلك وصيته صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu ni kwa wale watakaojipamba na wasifu wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya utangulizi huu, ni nini hutuba yetu ya leo biidhnillahi wa tawfiqihi? Ni kipi kichwa chake cha habari cha hutuba hii itakayochukua muda mchache, na sitarajii kwa muda huu yanaweza yakamalizika yale niliyoyakusudia, kwa sababu ama alkhutuba, hutuba hii ni ammatun linnas, ni ya watu wote kwa ujumla. La yufarrituhu ahadun, haimbakishi hata mmoja katika jamii, haimwachi hata mmoja katika jamii. Namna ninavyoikusudia, na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniafikishe nifikishe kama nilivyoipangilia. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu katika imani, hapo kwanza ulipokaa, hebu jiangalie, hivyo ulivyo ndivyo kweli, ili tuende sambamba kwenye hii khutba. Ni athari ipi uliokuwa nayo katika jamii? Ni athari ipi unaibakisha katika taasisi, katika serikali, katika idara, katika kitengo ulichokabidhiwa? Ni athari gani unaibakisha? Ni athari gani unaiacha baada ya wewe kufa? Hiyo ndio hutuba ya leo. Ni athari ipi uliyokuwa nayo wewe hapo ulipo na familia yako? Ni athari gani uliyokuwa nayo katika tarbia, katika malezi ya kidini? Ni athari ipi uliyokuwa nayo katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni athari gani uliyokuwa nayo katika jamii unayoishi? Ni athari ipi uliyokuwa nayo katika familia yako unaiongoza? Ni athari gani uliyokuwa nayo katika mamlaka na madaraka uliopewa, uliowajibishwa na jamii? Ni athari gani wanayokuona nayo wewe? Wananufaika na nini wewe kama kiongozi? Wewe kama baba, familia inawaidhika na nini? Una athari ipi kwa familia yako? Wewe kama kiongozi katika jamii, wewe kama wenzako. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa Kitakatifu, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuitilia nguvu hutuba hii, tunakwenda na kipande hiki cha aya, na kila mmoja afanye research, ajichunguze mwenyewe kwa aya hii namna tutakavyoitafsiri. Anta hayyun, wewe ulioko hai, jamii ikikutizama athari yako wewe ni ipi? Au wewe ndo sababu ya kila mmoja kukunyoshea kidole? Wewe ndo sababu kila mmoja unapotaka kupita akainamisha macho yake kama kiongozi. Wewe ndo sababu ya watu kuvurugana katika kazi walizoajiriwa. Wewe ndo sababu ya watu kuhama msikiti kwa mambo unayofanya msikitini. Ni ipi athari yako kwa nafasi yako tu uliyokuwa nayo bila kupata cheo chochote katika jamii, katika serikali? Nimesema hutuba hii inataka iende kwa watu wote, kila mmoja aangalie nafsi yake. Bali linsana ala nafsihi basira, bali kila mmoja na nafsi yake anajifahamu, anajitambua zaidi kuliko watu wanavyokukadiria. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kaanza na adatu tawqid litadhimi nafsah, kwa ajili ya kuitukuza ile nafsi yake. Inna, hakika yetu sisi tutawafufua wafu, sisi ndiyo tutakaowafufua hao wafu wote. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale wanayoyatanguliza miongoni mwa matendo mema na miongoni mwa matendo yaliyokuwa mabaya. Wa atharahum, na yale wanayeyabakisha nyuma miongoni mwa matendo mazuri yanayebakia baada ya wewe kuondoka, na miongoni mwa matendo mabaya yanayebakia baada ya wewe kufa. Wa kulla shay'in, na kila kitu, ahsainahu fi imamin mubin, tumekihifadhi, tumekidhibiti katika kitabu kilichokuwa cha wazi, ambacho siku hiyo watu watahukumiwa nacho kitabu hicho. Ayuha alikhwa, ndugu katika imani, kila mmoja katika jamii ana nafasi yake. Kuna watu ni viongozi. Hutuba hii inawaendea wewe kama kiongozi wa taasisi, wewe kama kiongozi wa mtaa, wewe kama kiongozi wa jamii. Ni ipi athari yako katika jamii hiyo uliokuwa nayo? Ni upi wasifu wako kwa hao watu unaoongoza? Sal nafsaka, hebu iulize nafsi yako kwa huo uongozi uliowajibishwa. Uongozi kakupa Allah, watu wakakuteua, ni ipi athari yako? Au wewe ndo sababu ya jamii kuvurugana kwa maneno unayoyatoa? Wewe ndo sababu ya ndoa za watu kuvunjika kwa mambo unayoyafanya. Wewe ndo sababu majirani kugombana kwa vitendo vyako unavyovifanya dhidi ya majirani yako. Ni ipi athari yako uliokuwa nayo? Ni ipi athari yako uliokuwa nayo kwa vijana wenzako katika kijiwe unachokipaki pikipiki yako ukafanya kazi? Ni ipi athari yako?
Ni matusi tu muda mrefu? Ni ipi athari yako? Ni kusikiliza mziki tu muda wote? Ni ipi athari yako juu ya ibada unazozitekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah ametuthibitishia, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi ndiyo tutakaofufua wafu wote na kuyaandika yale wanayafanya hivi leo, lakini pia na yale watakayobakisha baada ya kufa kwao. Katika kituo unachofanya kazi, ni upi muamala uliokuwa nao na ndugu zako? Au wewe ndo sababu ya watu kugombana? Wewe ndo sababu ya kuwachonganisha watu? Wewe ndo sababu ya kufanya unsuria kwa vile kabila lako ukawa unawabeba tu? Wewe ndo sababu ya kuwahusudu wenzako kwa vile alivyowapa Allah. Ni ipi athari uliyokuwa nayo wewe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inda hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi iliyopokelewa na Anas radhi za Allah zimwendee, sahabiyun jalil, tarara fi hijri nabii sallallahu alayhi wasallam, kijana huyu kakulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema murrat bijanaza, lilipita jeneza mbele ya watu wamekaa, jeneza likawa linapita. Yalipita majeneza mawili, na riwaya nyingine inasema yalipita majeneza matatu. Jeneza la kwanza wale watu wakasema wajabat, huyu tayari Allah amewajibikiwa na yale aliyokuwa akiyafanya. Likapita jeneza la pili, wakasema wajabat, huyu tayari amewajibikiwa na yale aliyokuwa yafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema hawatokaa wakamshuhudilia muumini, hawatokaa watu wakamshuhudilia mtu mwenzao, watu watatu ama wanne, kwa yale aliyokuwa akiyafanya, isipokuwa atakutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma alula wajabat lahu aljanna, yule wa mwanzo tayari imemthibitikia yeye pepo kwa yale aliyokuwa anayafanya. Wa amma thani, ama yule wa pili, wajabat lahu nar, umemwajibikia moto kwa yale aliyokuwa anayafanya. Watu walitoa wasifu wao na Mtume akasema wajabat. Kadhalika zilipokuja zama za Umar radhiyallahu ta'ala anhu, yalipita majeneza matatu na yeye akahukumu kama alivyohukumu Mtume. Masahaba wakashangazwa, ya Umar, lima tashhadu liman lam yashhad Rasulullah, kwa nini unamshuhudilia mtu ambaye hakushuhudiliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hiyo ni kazi ya Mungu na Mtume kumwambia mtu wajabat wajabat wajabat. Lima? Akasema hakadha fa'altu kama fa'ala Rasulullah, au hakadha fa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, au kama qala, hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam yalipopitishwa majeneza mbele yake, kisha akawasikia watu wakisema maneno juu ya wale wanaokwenda kuzikwa, akasema wajabat lahum, yatawathibitikia yale yale waliokuwa wakiyafanya. Falula wajabat lahu aljanna wathani wajabat lahu an-nar. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, angalieni namna tunavyoishi na jamii, angalieni namna miamala tulivyokuwa nayo ni migumu katika jamii, si katika biashara, si katika mazungumzo, si katika ibada, si katika miamala mingineyo ya kawaida waida. Ni athari zipi tunazoziacha sisi?
Yafika pahala mtu anapoondoka katika kituo au anapohamishwa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, ima ni kiserikali au kimtaa au kitaasisi, watu wanasema alhamdulillah alladhi adhhaba anna. Wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuondoshea huyu. Ni nini? Kwa nini watu wafika pahala wasema hivi? Au mtu anapokufa, watu baada ya kufanya istirja, baada ya kujirejesha kwa Allah, watu wanasema alhamdulillahi alladhi mata, bora amekufa. Ni ipi kheri yako wewe katika jamii? Wewe unayemuhama Muislamu mwenzako bila kumtolea salamu, yakazidi masiku matatu, wajabat alayka aliqab, adhabu iko juu yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza, la yajuzu, haifai kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake kumuhama zaidi ya siku tatu. Hilo alilifanya Mtume peke yake na masahaba, kuwahama wale watu watatu walioshinda kwenda kupigana vita fi ghazwati Tabuk, aliwahama wale. Lakini wewe ni nini muamala wako na jamii? Kama kijana wewe, wewe kama mtu mzima, wewe kama mama, kama dada, ni nini ifike pahala wanawake wenzako kunyoosha vidole? Na dalili ya kunyoosha kidole daiman laisa dalilul khair, si katika dalili njema katika utu. Kila mmoja kunyoosha kidole, hiki kinaua, hiki hakina kheri. Na katika majina yake ni asababa. Hiki ni kidole hiki, asababa maana yake ni kidole cha kumtusia mtu yule. Sasa kuna kheri gani unapoambia yule, kama si watu wanaendelea kukuombea maangamivu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini jamii ifike kwako wewe, kila mmoja anainua mikono kwa kukusotea kidole? Kwa nini? Ayuha nnas, enyi watu, fahadhihi alhaya hayatun kathira, huu uhai, haya maisha ni maisha mafupi mno. Kwa nini mtu anafanya tarafu, anajikweza, anawaona wenzake si lolote si chochote? Kwa nini inafika hapo? Kipi ulichokuwa nacho? Mali alikuwa nazo Karun, alikuwa nazo Firaun, zilimpeleka wapi mali hizo? Elimu yako hiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni, kama elimu yako ndio inakufanya unakuwa jeuri kiasi hicho. Na huenda ukawa ni min ulamai sui, ni katika wanaochuoni waovu. Hakuna mwenye elimu daiman akawa yeye ndo sababu ya maovu, yeye ndo sababu ya jamii kumwona kituko. Hakuna, kwa sababu Allah amekwisha sema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Allah kikweli kweli ni wale wenye ilmu. Iweje wewe ni elimu yako ndo sababu ya jamii kuparaganyika? Kwa nini wewe unakuwa kituko kwa wenzako? Hivi hujielewi mpaka leo? Ni zipi athari zako ulizokuwa nazo katika ibada unazozifanya? Ayuha nnasu ibadullah, enyi waja wa Allah. Allah ametuwajibisha sisi, na hilo ndio lengo lake la kutuumba sisi kwa kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudia. Ni ipi athari yako juu ya ibada tunazozitekeleza lailan wa nahara, usiku na mchana? Tuna sala tano. Una athari gani kwenye hizi sala tano? Au ndo wale wale adhana inapolia ya Ijumaa, khatibu anapanda mimbar, Wewe ndio muda wa kuendelea na biashara. Hivi huoni kama unaweza ukailisha familia yako chakula kisichokuwa cha halali? Kwa muda mchache utauza shilingi 100 baada ya khatibu kupanda mimbar, ikaharibu kile chote ulichokiuza. Kinaharibika chakula hicho. Ni mara ngapi tumehimizwa kuwahi msikitini siku ya Ijumaa? Naam, ni siku ya biashara, hatujakatazwa kufanya biashara, lakini haifai kufanya biashara baada ya adhana ya khatibu kupanda mimbar. Haifai, na chumo lake litakuwa halifai. Chakula hicho hicho utailisha familia yako. Kesho watoto hawaelewi shule, kesho watoto hawawezi kuhifadhi Qur'an. Ni nini walichokuwa nacho watoto? Mbona baba una kichwa kizuri, mama una kichwa kizuri, ni nini tatizo? Ni nini? Ni chakula ulichochanganyia. Hadithun sahih, hadithi iliyokuwa sahihi kwa wale wenye kufanya biashara baada ya kusikia khatibu kapanda mimbar na vichumo vyao hivyo, Allah awaongoze, lakini pia asivibariki hivyo vichumo. Haifai. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kimbilieni mtakaposikia adhana. Kuna adhana mbili msikitini hapa. Adhana hii moja yatosheleza watu wote kukimbia misikiti wanaoitaka kwenda, kwa kuashiria muda umeshatimia. Uwai uje ufanye zile fadhail zinazohitajika ndani ya Ijumaa. Lakini Allah akasema pia muache kufanya biashara, wewe ukaendelea na biashara. Alionekana sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, mtu alionekana zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaonekana katoka safari ya mbali mno. Kisa kisikilize hicho uone athari ya hicho chakula na hilo chumo, namna kisivyokuwa na nataij, illa liudhurin masa, isipokuwa kwa ule udhuru hasa. Huu sio muda wake wa kutoa fatwa. Kuna watu wanaweza wakaruhusiwa kufanya biashara kisheria, lakini si muda wake kuelezea mambo haya. Alionekana mtu katoka masafa ya mbali, namna alivyokuwa mchafu na ile safari, lakini akainua mikono yake mbinguni kumuomba Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Na ni katika dua za watu wenye kujibiwa haraka ni dua ya msafiri anapokuwa ametoka mbali, anapokusudia mtu kusafiri akamuomba Allah, dua yake la hijaba, haina pingamizi kwa Allah. Yule mtu akaonekana, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, kadha wa kadha, lakini anna yustajabu lahu, hakuwa ni mwenye kuitikiwa maombi yake. Kwa nini hakuwa ni mwenye kuitikiwa maombi yake? Kwanza, malbasuhu haramun, mavazi aliyokuwa nayo tayari ni ya haramu. Hiyo shilingi 100 ulioidumbukiza hapo imeharibu hiyo biashara, hicho kipato kimeharibika. Wa mashrabuhu haramun, tayari vinywaji vyake na vyakula vyake vyote ni vya haramu. Wa udhiya bil harami, amevikwa, amepambwa, amejenga kwa vitu vya haramu. Mtume asema anna yustajaba la, he, iweje sasa mtu huyu ajibiwe na Allah? Hivi vyote vyote ni vya haramu, atajibiwa vipi? Ni ipi athari yako wewe juu ya ibada zako unazozifanya? Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru bihi wasallam. Ayuha nnasu ibadullah, ndugu zangu katika imani, ni athari ipi uliyokuwa nayo hapo chuoni unaposoma? Ni athari ipi Uliokuwa nayo katika sekta uliokuwa nayo. Lakini ni athari ipi utakayeibakisha baada ya wewe kuhama au mkataba wako kumalizika sehemu hiyo? Kuna watu wanapomaliza mikataba katika ajira walizoajiriwa, wale waajiri wao wanatamani wangeendelea kusaini mkataba mwingine kwa kheri zao zilivyokuwa nyingi sehemu hiyo. Lakini kuna wengine hawatotajwa kamwe kwa ule ubaya, kwa sababu watu hao hao ndo waongo, watu hao hao ndo wafitinishaji, watu hao hao ndo wachanganishi, watu hao hao ndo wanaoiba katika hiyo sehemu. Kwa hiyo lazima yeye atengeneze mazingira ya kuwahamisha na kuwaharibia wenzake ili aendelee kujinufaisha yeye. Ni athari ipi unaibakisha wewe sehemu hiyo? Lakini ni athari ipi unaibakisha baada ya wewe kufa? Vyote hivyo vinaandikwa. In kunta hayyan, ukiwa uko hai yanaandikwa, ukiwa umehamishwa yanaandikwa, kwa sababu watu watakutaja. Na ikiwa umekufa yanaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika zake, wanayaandika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adama, pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalathi, amali zake zote zinakatika, matendo yake yote yanakatika, illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaqatun jariya, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu aliyosoma mtu akafundisha jamii ikaelimika kwa elimu ile, au waladun salihin yad'u lah, au mtoto mwema atakayesimama na kumwombea mzazi wake, na mengineyo ambayo hayajatajwa katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni athari, haya ni mabaki anayeyabakisha mtu kwa vile alivyovichuma. Sadaka, mali ulioitafuta, umeitafuta vipi? Umeipata vipi? Na umeitumiaje mali hiyo? Umetoa kwa ajili ya Allah. Elimu ulioisoma, si kusoma na kuambia wenzako mimi nilisoma kwa tabu, kwa hiyo ngoja mtanikoma. Hiyo sio ilmu, huo sio usulubu. Elimu hiyo itakwenda patupu, haitoacha athari katika jamii uliyokuwa nayo. Au waladun salih, au mtoto mwema uliomsimamia mwenyewe kimalezi, ukamfundisha chuo, ukampeleka mpaka shule, vyote hivi kavipita chuo, bimaana madrasa, huyo ndo atakayekuja kuwa waladun salih, ukampeleka na ukamwendeleza na ukamwendeleza. Ni katika athari zako. Wafa watu wakapiga mfano kwa mtoto wake, ah, kheri, lakini kaacha mtoto mwema. Sasa wewe sasa hivi bado uko hai, hebu angalia una athari gani katika familia yako. Ni watu wa dini? Mke uliokuwa naye anawalea watoto katika malezi ya kidini, au ni wewe ukitoka na yeye ametoka? Ni nani wa kuwaamrisha, wa kuwaelekeza watoto kwenda chuo, kwenda shule? Ni nani? Waladun salih, mtoto mwema anapatikana vipi? Ni athari ipi uliokuwa nayo wewe katika jamii? Wewe kama kijana, vijana wananufaika na nini na wewe? Au siku usipofika kwenye kijio wanasema alhamdulillah, leo afadhali kumetulia, kelele zake tena tumeepukana nazo.
Ni nani kafundisha Uislamu ni dini ya kelele? Hiyo ni dini ya sheitani. Makelele makelele. Uislamu haujaacha kitu. Katika mavazi tumefundishwa, haujaambiwa kuendesha pikipiki ndio uendeshe hali ya kuwa uchi wako unaonekana. Haujaambiwa usuke nywele eti ndio abiria wakae huku nyuma. Uislamu umetukataza kujifananiza wake kwa waume. Ibada tunazozifanya sala tano hizi, wewe umekuwa ni mstari wangapi katika hizo sala tano? Nikupeni kisa cha kustaajabisha. Sahabi tabi mmoja anasimuliwa katika kisa, yeye rahimahullahu ta'ala alayhi rahmatan wasi'a, Sa'id ibn al-Musayyib. Angalia athari yake katika ibada. Anasema ma fatatni, haijanipitapo mimi sala ya jamaa msikitini, asema 40 sana, miaka 40. Haijanipitapo mimi sala ya jamaa 40 sana, idha kabbara al-imam, imamu atakapotoa takbira tu ya kuhirimia sala, fa ana ala dhahri, mimi niko pale nyuma yake 40 sana. Huyo ni tabi'i aloshuhudia watu wakibashiriwa pepo, na ameishi huyu na masahaba, na yeye alikuwa ni mufti zama zake, na masahaba wamekaa chini wanamsikiliza yeye. 40 sana. Asema wama adhana muadhinun 30 sana, hajapatapo kuadhini muadhini miaka 30 illa wa ana fil masjid, isipokuwa mimi niko msikitini miaka 30. Adhana inamkuta kila siku msikitini. Miaka 30 adhana inaadhiniwa, yuko ndani ya msikiti. Miaka 40 haijampitapo jamaa kupita takbira ya imamu. Wewe na mimi uko mbele ya msikiti, uko jirani ya msikiti, lakini huko uliko adhana unaisikia, unasema ah, ngoja kwanza nimsikilize khatibu ni nani leo, na huku unaendelea kufanya biashara. Ni nani kakwambia biashara baada ya adhana ya khatibu kupanda membari, biashara hiyo inafaa? Ni athari ipi unaiacha wewe juu ya hizi ibada tunazozifanya? Juu ya jamii unaishi nayo ni athari ipi? Juu ya kituo ulichokuwa nacho ni athari gani? Juu ya masjidi unayesali ni upi muamala wako na waumini wenzako? Wasifu mkubwa wa waumini Mtume sallallahu alayhi wasallam akausifia kwa kusema mathalul, mfano wa waumini, mathalul mu'min fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sahiru ljasadi bisahari walhumma. Rawahu al-Bukhari, hadithu inda Nu'man ibn Bashir. Hadithi inatuambia mfano wa waumini juu ya mapenzi yao, juu ya kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na kuoneana upole juu yao, kamathali ljasadi, ni mfano wa kiwiliwili. Idha shtaka minhu udhun, kitakapolalamika, kitakapotetereka kiungo miongoni mwa viungo vyako, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, kiwiliwili chote kinapata maumivu kwa kule kuumia kwenye kidole. Huo ndo wasifu wa waumini. Lakini Sasa hivi jirani anapata balaa, watu wanasema na yaendelee. Ni upi muamala wako? Ni athari gani uliokuwa nayo wewe na majirani zako? Ndio unapita bila kuwasalimia? Ni nani kakufundisha hayo, ewe ndugu yangu katika imani? Cheo ulichokuwa nacho, uongozi uliopewa nao, ndio rungu la kuwapigia wenzako. Ni nani kakufundisha hayo, ndugu yangu katika imani? Fa aina tadhhabuna ya ibadallah, hivi tunakwenda wapi sisi? Sisi sote ni mashahidi na watu wanakufa, wanaondoka. Jana kaondoka yule, leo ni mwingine, kesho ni nani anaondoka? Lakini baada ya hapo watu watasemaje? Na yale wanayosema ni dua. Ndio maana tumekatazwa ubaki nayo mwenyewe, lakini ile dhahiri inaonekana ndio yale yale. Akishaondoka watu na mioyo yao, bora kaondoka, tupumzike. Subhanallah, ile hali ya kusema Allah akurehemu na akusamehe, watu wasema bora umeondoka, tupumzike, tustarehe, kwa kero ulizokuwa nazo kwa vijana wenzako, kwa ujana wako unavyokupeleka vibaya, ukaacha kushindana na kupambanisha ujana wako na ibada ya Allah, ukawa ni miongoni mwa wale watu saba wa kufunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Washabun, na kijana, qalbuhu muallakun bil masajid, na kijana moyo wake uliofungamana na misikiti. Lakini misikiti imekuwa ni ya wazee na watoto, vijana twashindana tu. Hiyo athari utaipataje hali ya kuwa hutaki kukaa na ukasoma na ukaifahamu dini yako? Huwezi ukatengeneza wasifu mzuri wa anta jahil, na wewe hali ya kuwa ni mjinga, hali ya kuwa huna ilmu, hali ya kuwa huna basira. Na kinyume chake utafanya ibada ukadhani unamnyenyekea Allah, kumbe unazidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni mara ngapi sisi tunasema iyyaka na'budu? Kulluna nantiku hadha, sote tunatamka hilo neno kila sala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haya, twendeni tusitizame hizo ibada. Hapa walioswali wana makati huku kwenye mikono, huo ni ushirikina. Haya yanayevaliwa mabangili yanayevaliwa na wanaume, ushirikina huo, hata kama ni mwanamke, kwa sababu ile ina wasifu wa ushirikina, haina kheri kama ile. Tunasali nao iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kalivaa lile dude ya salam. Lakini ile iyyaka tukikutizama, wallahi una khushu'i ya kutosha kwa Allah. Nini hichi ulichokivaa? Na Allah sema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyim. Ni ipi athari yako? Au wewe ndo mwalimu, wewe ndo shekhe, kuwaandikia wenzako mambo yasiyofaa? Wewe ndo mpiga ramli, eti ni shekhe. Na hii sifa ya upigaji ramli, sifa ya ukuhani, angalia waliojipamba nayo, faliyadhu billahi min dhalik. Wote utasikia ni walimu na wamepita madrasa. Huo ni ushirikina. Kuwavalisha watu mahirizi, mapete ya ajabu ajabu, huo ni ushirikina. Lakini tupo hapa tunafanya ibada. Ni ipi athari yako? Kama sahaba kasali miaka 40 hajapitwa na jamaa, miaka 30 azana imemkuta msikitini, wewe swala zako za kudonoa donoa, lakini maal asaf bado una mambo ya kishirikina. Ni ipi athari yako juu ya ibada tunazozifanya? Unasali lakini ukinama unaonekana mgongo wako. Ni nani kafundisha mambo haya? Allah akasema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu Tena asema kwanza, inna anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Dhalika khair. Allah amekusha tuteremshia mavazi, ametuteremshia material ya kutengeneza mavazi kutoka mbinguni. Ameteremsha mvua, mvua ikaotesha mimea, mimea ile tukatafuta pamba na vinginevyo tukatengeneza nguo za kutustiri sisi. Lakini wewe unakuja kusali hali ya kuwa uchi wako unaonekana. Wewe mwanamke unasali hali ya kuwa miguu yako inaonekana. Hiyo sala ataikubali nani? Kwa jamaa, adhana imemkuta msikitini miaka 30, lakini wewe unakuja kusali hali ya kuwa uko uchi. Hii sala ni ipi athari yako katika ibada? Una athari gani wewe? Ayuha nnasu ibadullah, kila mmoja ajiangalie kwa sekta aliyokuwa nayo katika familia yake, katika kituo alichokuwa nacho. Uimamu uliopewa ni dhima, kwa uimamu wako una athari gani kwa jamii? Ualimu uliopewa huko ni dhima, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ipi athari yako uliokuwa nayo katika jamii? Ni ipi athari yako utakayoibakisha baada ya wewe kuhama? Ni ipi athari yako utakayoibakisha baada ya wewe kumaliza sehemu hiyo au baada ya wewe kufa? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka